Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Ya, nafikiri tunaweza kuanza. Watakao kuja watatukuta. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako nyingi na uaminifu ambao unadhihirisha na umedhihirisha katika Kristo. Tumepata nafasi nzuri ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion katika kupokea kwetu, hakuna confusion katika kutoa. Tunajifunza na kupokea ufunuo wa neno lako kwa uwazi zaidi. Kile ambacho maandiko yameweka wazi ndio tunachokiona. Tunaona ile nia ya Mungu kwenye maandiko ikiwa wazi katika macho yetu na masikio yetu, ili mwisho wa siku tuweze kutenda na kuenenda kama wewe unavyotaka tuenende, tuweze kuyatimiza makusudi yako makamilifu hapa duniani katika jina la Yesu, amen. Ya, karibu kwenye session yetu ya 10 na ngapi? 13. Tukiwa tunajifunza Introduction to God's Plan for Salvation, utangulizi kuhusu mpango wa Mungu juu ya wokovu, ambao tulikuwa tumeanza kudeal na mambo gani ambayo tumepokea tulipoamini, things we have received when we believed, ambao tumeona mambo kadhaa. Tumeona mambo kadhaa ambayo ni tulisema mwamini amehesabiwa haki na ni mwenye haki. Kwa hiyo tulikuwa tuna discuss haki kwa muda mrefu, kuanzia kwenye haki ni nini, haki inapatikanaje, ala kuna uhusiano gani wa haki na matendo, ambao Yakobo James alituweka pale tukakaa muda wa kutosha. Kwa hiyo Yakobo alituweka kama wiki mbili hivi, tunakwenda na kurudi Agano la Kale, Agano Jipya kwa maana ya vitabu. Tulimchambua Ibrahim sana, tukamchambua nani huyu, tukamchambua aitwa nani huyo mdada Rahabu, and then tuka close ya kwamba tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Lakini haina maana haki ya mtu aliyehesabiwa haki kwa imani matendo yake hayahitajiki au si ya muhimu. Na tukaona ya kwamba yana umuhimu sana kiasi kwamba hata Yakobo anasema imani ile ikiwa na matendo itamuokoa mtu mwenye uhitaji. Na tumefanya good study on that kwa kutumia Ibrahim kwa maana ya Mwanzo 15 na Mwanzo 22 na Rahabu kwenye Yoshua 2. Kwa tumefanya study ya kutosha hapo. Yes, in fact hakuna kutosha ya mwisho, lakini tunaendelea kujifunza. Lakini leo nataka tuende kidogo kwenye concept nyingine ya inazungumza mambo ambayo tumepokea tulipomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tutadeal na a believer is sanctified and holy. Mwamini ameoshwa na ni mtakatifu, au ametakaswa na kuoshwa, sanctified and holy. Kidogo neno sanctification inasumbua watu wengi, lakini tutapata muda wa kufanya study ya kusanctify ni nini, kufanywa holy ni kitu gani, kufanywa mtakatifu ni kitu gani. Ni jambo ambalo Mungu analifanya kila siku au Mungu amelifanya mara moja? Kwenye kazi ya kwanza iliyomfanya Yesu aje duniani au job description ya Yesu utaiona kwenye Mathayo 1 mstari 21, ambayo ilikuwa explained kwenye Old Testament na malaika akamention akataja mara ya kwanza kwenye Mathayo 1:21 akiwa anaongea na Yusufu, anasema naye atazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sin. Kwa kuna uhusiano wa neno save na sins. Kwa wokovu au kuokolewa inahusiana na dhambi. Kwa hiyo ukishataja neno kutakaswa au kuoshwa, moja kwa moja ni rahisi to relate na dhambi. Lakini unaweza kuangalia kwa upana, is it about sin au something else? Lakini kazi maalum sema iliyomleta Yesu kufa na kufufuka ni kwa ajili ya dhambi, na ameelezea hapa job description yake. Actually huwa anauliza a bit of a challenging question, kwa nini Yesu Isaya amemtabiri kama Emmanuel, lakini malaika hapa amesema mtamwita jina lake Yesu, na wakapiki Yesu, hawakuchukua Emmanuel, sababu Isaya amesema ataitwa jina lake Emmanuel, Isaya 7:14. Kwa nini malaika hajapiki kwa prophet Isaya? Lakini tunaona Emmanuel is not used as a name. Kwa nini? Kwa sababu japokuwa Emmanuel na Jesus au Yeshua, Emmanuel na Yeshua zote zinazungumza habari za ukombozi wa mwanadamu, lakini Emmanuel ni temporary compared to Yeshua. Nitaelezea vizuri. Mungu ni Mungu wa kuokoa. Ukisoma kwenye maandiko ya Agano la Kale, hiyo statement utaikuta mara nyingi. Yona kwenye Yona 2:9 anasemaje? Salvation belongs to God. Kwa wokovu ni wa Mungu. Basically Mungu ni mwokozi. Hiyo ni permanent job yake. Actually hata mnasoma story hizi za kutoka Misri kwenda Kanani, zote ni ina signify masuala ya wokovu. Ujenzi wa safina, masuala ya wokovu. Ujenzi wa hema ya kukutania, masuala ya wokovu. Kwa Mungu ni mwokozi, hiyo ni permanent state yake. He's not going to change that. He was, he is, he will always be. He saved, he saves, he is always saved. He is a savior. Kwa malaika alisema mtamwita jina lake Yesu. You can think amecontradict na Isaya. Lakini no, Isaya aliona temporary state of Jesus. Temporary state of Jesus maana yake nini? Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Okay, kwa sababu sisi hatukuwepo, tukisema Mungu pamoja nasi tutakuwa hatuko sawa, kwa sababu kwa maana ya kuwepo kule anapozungumzia Isaya ni incarnation, kumwilishwa kwa Mungu, Mungu kuchukua mwili, si ndio? Lakini sasa hivi Mungu yuko katika mwili. Sasa Yesu, habari ya saa hizi? Umekula ugali leo? Na samaki watano hapa. Hey, hey. Sema nichemshie, mimi sipendi ya kuoka. Nimekula sana na akina Petro. Yeah, Jesus not today physically present, kwa maana ya yeye katika mwili wake, lakini tuliuona, Yohana anasema tuliuona utukufu wake, mwana amefanyika mwili. Kwa kule kufanyika mwili ambao tumeiona kwenye Yohana 1:14, ambaye neno alifanyika mwili. Ile kufanyika mwili hakuendelea kubaki katika mwili pamoja na wanadamu forever. Actually sisi hatushangilii zaidi Emmanuel kwa sababu sio reality kwetu. Yesu hayuko pamoja among us leo, kwa maana anakaa hapo mnapiga story habari za saa hizi nini na nini, nazungumza physicality kabisa. Kwa Yohana aliona ile nani, Isaya aliona ile physicality, Emmanuel, God among men. Actually sisi leo tuna glory au tunamtukuza Mungu sio kwa Emmanuel. Sasa sipati neno la Kiebrania au la Kigiriki la Mungu kuwa ndani. Basically sisi hatuoni zaidi Emmanuel, tunaona God in us, not God among or with us. Iko tofauti eh? Kwa hiyo kama angeendelea kuitwa Emmanuel, maana yake inabidi awe confined kwenye mwili, akae ulimwenguni forever. Then itakuwa Mungu yuko pamoja na sisi na yule pale. Hatusemi hayuko pamoja na sisi kwa sababu hawi controlled na physical body. Yes, lakini Can I show asiyeamini kwamba Yesu amekaa pale? Piga naye story. Eh? Umeelewa maana yake? In fact sasa hivi akitenda kazi, anatenda kazi kupitia sisi. Sawa eh? So he's still here but now not himself there in us. Sawa eh? Kwa hiyo Yesu bado anaendelea kutenda kazi yake, lakini anatenda kazi ndani yetu kwa sababu sisi tumefanyika makao yake. Lakini tunautukuza Mungu ndani yetu kuliko Mungu pamoja nasi, kwa sababu Yohana na wenzake waliona Mungu pamoja nasi. Sisi hatujaona Mungu pamoja nasi, kwa maana ya physical presence of God. In fact, kama Yesu leo akionekana physically tunaita a miracle, si ndio eh? Tunasema supernatural appearance, si ndio? Lakini kwa Wayahudi, in fact, kuzaliwa katika mwili ilikuwa supernatural, lakini kuendelea kuwa katika mwili waliona ni kitu cha kawaida. Ukitaka kutana naye, sasa ofisi yake sehemu fulani, yuko mahali fulani. In fact, hata Yuda Iskariote alipotaka wamkamate alijua vijiwe vyake. Kaelekea wapi? Getsemane. Sasa hizi atakuwa anapiga dua. Umeona eh? So there is that physicality. Kwa hiyo kwa nini malaika alipick Yeshua? Tumeshaelewa maana yake? Kwa sababu that's a permanent name of God. He serves forever. That's his work. Lakini ile interruption ya Mungu kuchukua mwili na kutokuwepo katika mwili, pale muda unaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Umeelewa eh? Kwa hiyo Isaya hakuona jina lake particularly. Aliona nini? State yake, hali. Umeelewa eh? Aliona hali aliyokuwa nayo. Alimwona Mungu katika mwili. Na hiyo unajua amepiki wapi? Kwa Musa. Musa ndo ameandika Mungu chukua mwili mara nyingi. In fact, Musa wakati anatengeneza hema ya kukutania aliambiweje? Atengeneze mfano wa kile alichokiona. Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 40 pia na mstari wa 8 na mstari wa 40. Atengeneze kama alivyoona. In fact kuna kitu alikiona, lakini alichotengeneza anatengeneza mfano wa kile alichokiona. Kwa kile ilikuwa ni symbol of something he saw. Mfano wa kitu alichokiona. Ambacho kile alichokiona ni spiritual, lakini akajenga kwenye object kutry kuelezea Wayahudi nini Mungu anakifanya. Alafu maelezo ya Mungu wakati anajenga alimwambiaje? Nipate kukaa pamoja nao. Si ndio? Nipate kukaa pamoja nao. Kwa hema ya kukutania ina signify God among men. Now, hiyo ilikuwa ni how Moses presented, namna Musa alipresent. Kwa hema ya kukutania, alafu ikaja kitu kingine baadaye ikaimarishwa, ikatengenezwa ikawa bora, ikaitwa nini? Hekalu. Which is wote tunajua kwamba Stefano alipigwa mawe aliposema Mungu akae hekaluni. Ina maana hiyo physical ilikuwa sio yenyewe, ilikuwa ni shadow, kivuli cha kitu chenyewe. Mungu anataka kukaa pamoja na wanadamu na eventually akae ndani ya mwanadamu. Sawa eh? Kwa alimpiga mawe. Na in fact Yesu wakati anakufa, kwa sababu practically alikuwa anaonyesha kwamba hichi ambacho mlikuwa mmekijenga kina signify something I'll do in resurrection. Alipokufa pazia la hekalu lilipasuka, kuonyesha kwamba patakatifu patakatifu pa kimwili Mungu hakuwa ndani. Washikaji wakaenda wakashona tena ili dini ibaki ya nini? Mungu yuko humu ndani na tumwinamie, tumpe sadaka, tumpe sadaka, sadaka za kuteketezwa. Anasema Mungu hakai mahali, kwa sababu pazia lilipasuka chwa. Akasema jamani, kuna maboksi. Wayahudi akasema haiwezekani, miaka 46 tumejenga alafu isiwe significance, kwa sababu ilikuwa inaua significance ya nini? Ya temple. Wangeweza kukutana pale kama ambao tunakutana leo kanisani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwenye objects. Lakini wakabakiza nini? Objects. Wakabakiza vitu, wakabakiza vivuli. Na ilikuwa, unajua kitu kifanyika muda mrefu, kurekebisha ni kazi. Watu walipigwa, waliuawa. Wakiwa kuna nani? Wakina Stefano. Walimsagia meno. Kwa nini? Mungu Hakai mahali aliyojengwa mikono ya wanadamu. Ina maana Mungu anakaa mahali alipopajenga mwenyewe, ambayo ni nini? Mwamini. Sawa eh? Ambayo amejenga kwenye kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo unaona primary purpose ya Yesu kuja ni kudeal na issue ya mwanadamu aliyokuwa yuko, ambayo ni katika dhambi. Why so important? Kwa sababu kwa Wayahudi ambao wamekaa chini ya sheria wanajua Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba hawezi kukaa mahali pachafu. Mara nyingi wakiwaza uchafu wanawaza zaidi ya physical, wanawaza nini? Sin and sin conscious. Kwa hiyo Mungu anakuja kudeal na kiambaza kinachotutenga na Mungu ambayo nini? Dhambi. Hiyo ndo essence ya nini? Ya kutakaswa na kuoshwa. Umeona eh? Hiyo ndo essence, hiyo ndo sababu maneno kutakaswa au kuoshwa inaleta sense. So basically Wayahudi wakienda hekaluni, kama sasa hivi wanafanya misikitini, wanafanya nini? Wanajitahidi kujisafisha. Na ukweli ni kwamba huko kujisafisha kwingi na kunawa miguu na kuingia kwenye hekalu inasafisha tu kwa nje, lakini I can tell you haiondoi sin conscious. Mtu anaweza akawa amenawa mikono na kuosha miguu, amefuta na huku akaingia yuko msikitini au hekaluni na akawaza dhambi na akajiona mwenye dhambi. Practically wangejiwaza, mbona mnakaaga hapa na ninawaza dhambi, sijawahi kupigwa shoti na mahali hapa ni patakatifu. Nani amewahi kukaa kanisani akawaza dhambi? Uliwaza dhambi gani, mtumishi wa Bwana? Umeona eh? Like what? Umeona eh? Okay, nani alikufa? Ndio maana washangaaga watu kidogo wanaposomaga vibaya Wakorintho wa kwanza 11. Kwa hiyo kwenye kutoa meza ya Bwana unaambiwa jitafakari mpendwa. Anasema damu hii inatolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na wanasema kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ila wenye dhambi hawaruhusiwi kunywa. Kwa hiyo wanapewa watakatifu wasio na nini? Dhambi. Nasema jitafakari mpendwa. Watu wanasema yaani usije ukanywa kitu kibaya kitakupata. Kama ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, itakiwa ujaziwe kikombe. Lakini that's symbolic. Yesu wakati anafanya hivyo alisema huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Hii damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya nini? Ondoleo la dhambi. Umeona? Kwa hiyo specifically alikuja ili afe kudili na kinachoitwa dhambi. Kwa hiyo concept ya kutakaswa na kuoshwa ni lugha ya nini? Temple, tabernacle, si ndio? Yeah, kwa sababu ni mazingira ambayo usafi unakuwa unazingatiwa. Are you so clean? Na nini? Kwa sababu hiyo concept ya temple na concept ya tabernacle ni nini? Holiness of God. Ndio maana ndani kuna nini? Patakatifu patakatifu, ambao kuhani alikuwa akiingia, anaingia na kokoriko. Inaitwaje ile? Kengele ile, unafahamu kengele? Anaingia kuhani, anaingia na kengele. Kwa nini anaingia? Sijui anafunga wapi. Nani nimefanya anafunga hapa kama ng'ombe. Anaingia na kengele. Kwa nini anaingia na kengele? Kwa sababu anayeruhusiwa kuingia kule ndani ni kuhani mkuu. Tena anajitakasa kwanza. Sio tu kuosha hivi na kuchinja mpaka wanyama. Alafu anaingia kule ndani, akifa mnasikilizia kama kengele kengele kimenyamaza. Mnafanya nini? Mnashika kamba, mnamvuta. Shamvuta, naenda kumzika. Tunamtafuta nani? Kuhani mkuu mwingine. Aingie wapi?
Yaani akifa anakuwa amekuwa na dhambi ama au kwa nini anakufa? Maana hajajitakasa vizuri.
Ana dhambi. Inawezekana amewaza dhambi huko ndani. Ndio, yani ukiwa ni chini ya sheria, vimeo ni vingi sana. Watu wanakufa kama kuku kwa sababu ya sin conscious. Nitawaambia nani anaua kwenye hema kule ndani huko mbele. Kwa hiyo akienda tu nitawaambia kuna true nature of God. Kwa tayari wao wanajua, kwa sababu wao wanajua Mungu ni mtakatifu sana, huwezi kumkaribia ukiwa na nini? Dhambi. Hiyo Musa amewajengea hizo concept tangu mwanzo. Sawa? Sio kwa sababu Mungu si mtakatifu, sio kwa sababu Mungu alikuwa anawaua. Ni kwa sababu wao wenyewe walichagua njia hiyo.
Walichagua matendo kama njia ya kuplease Mungu. Musa wakati, unajua Wayahudi walikuwa hawakuanza, ngoja ni labda niwaeleze kidogo kabla tujaenda kwenye detail study. Unajua Wayahudi hawakuanza kunungunika, hawakuanza kufa walipoanza kunungunika. Si ndio? Walikuwa wananungunika na walikuwa hawafi. Wakati wanatoka Misri, njiani. Waliponungunika, bahari ya Shamu ilifunguka. Musa alipofungua bahari ya Shamu, aliponyanyua fimbo yake pale, walikuwa wametoka kumnungunikia. Si ndio? Walikufa? Hapana. Wakafungua nani? Wakataka mana. Wakataka kware. Unajua, okay, kote huko aliponungunika Mungu aliwasaidia. Lakini ikafika sehemu Musa akawapa sheria. In fact, sio Musa alianza kuwapa sheria. Musa alipotoka mlimani akasema, wewe tuambie cha kufanya. Karibieni mlimani, Mungu anataka wamkaribie. Akasema no, hatustahili. Unajua sio lugha nzuri. Mungu hahitaji ustahili umkaribie. Anataka umkaribie akustahilishe. Lakini akasema hatustahili. Mungu aliwataka wawe nini? Walitaka wote wamkaribie Mungu. Wakamtafuta a mediator ambaye ni mwanadamu. Ambaye mediator kati ya Mungu na mwanadamu ni nani? Yesu Kristo. Kwa actually Mungu alitaka wamkaribie yeye, wakasema hatuwezi. Wakakimbia kwenye ule mlima. Kwa wakasema, kwa hiyo mnatakaje? Asema Musa, we tuambie tu mambo ya kufanya, inatosha. Hapo ndipo walipobugi step. Kwa Musa akawaandikia vigezo na masharti.
Sharti kuzingatiwa.
Yes, kuzingatiwa. Kuanzia hapo wakaanza kufa kama kuku. Alafu Biblia inasemaje kwenye Agano Jipya? Nafikiri ni Wagalatia Warumi, anasema sheria ndiyo itiayo hasira. Maana pasipo sheria hakuna nini? Dhambi. Kwa kila mara walipokuwa wakijiona kwenye dhambi, they attract death. Wakaanza kufa kama kuku. Kwa basically walikuwa hawafi kabla ya nini? Sheria. Wananungunika asubuhi, mchana na jioni, lakini the mercy of God was upon them. Wakasema now we don't want God, a merciful God. Na sio tunataka tufanye mambo kumfurahisha Mungu wetu. Tuanze vigezo. Ndio maana nikamwambia hivi, hakuna kitu mwanadamu anajisubmit tu kama kuishi chini ya sheria. Sababu immediate chini ya sheria uko chini ya laana. Kwa sababu atendaye mambo hayo ataishi kwa hayo. Sio Mungu, ni wewe tu atendaye. Maana yake wewe ndio unajitengenezea baraka na wewe unajitengenezea laana. Kwa keep up with yourself. Ni wewe unatengeneza score point. Ukizingua unazinguka, ukipatia unapatia. Ndio essence. Ndio maana Wakristo wanavobugiaga Biblia ovyo ovyo bila kusoma. Hii ni sheria ya dhambi na mauti, hii ni sheria ya roho wa uzima. Wanabugia yote. Wanasoma na kusema, angalia imeandikwaje? Kutoka Kumbukumbu la Torati 28. Wanasoma utakuwa kichwa tu wala sio mkia. Baraka hizi zitakufuata na kupata ikiwa utaishika, utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika yote nikiamuru. Maana ni wewe kuyashika yote. Alafu asemaje? Usipoyashika yote vimeo hivi hapa. Kwa pale sio Mungu, ni wewe unajipambania kombe. Sawa eh? Actually the law itself, kwa sababu sio mpango, sio primary purpose of God. Naomba tuwe lugha hiyo, it attract the devil to work. Kabisa. It attract the devil kwa sababu inaleta nini? Condemnation. Who plays the role in condemnation? Sa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu. Okay, anayehukumu ni yule yule mshtaki. Kwa watu wanaanza kufa kama kuku walipoanza kupokea nini? Torati. Walipokea sheria. Wakakataa nini? Neema ya Mungu. Wakakataa freedom ya Mungu relate now. Mungu alitaka Israel wote wawe ni taifa la makuhani, kila mtu ana uwezo wa kumtumikia Mungu. Walipokataa, wakataka watu wachache wawe watumishi na wengine watumishi. Ndio maana waamini wote ni nini? Ni watumishi wa Mungu. Mungu alitaka iwe hivyo. Ukuhani wa kifalme, priest ni utumishi. The kingdom of priest. Alitaka iwe hivyo tangu mwanzo. Where anybody an access to God. Kila mtu ana access to God. Kwa hiyo alipoanza kuchemka pale. Kwa hiyo Wayahudi kwa sababu wamekaa miaka miaka mamia ya miaka chini ya Torati au chini ya sheria, wakiwa wanafanya kama hivyo, wakiwa na sin conscious. How do you tell them ya kwamba sasa Mungu anaweza kukaa ndani yao? You come back to their concept, kuoshwa, kutakaswa. Si ndio eh? Yes. Now kwa sababu walikuwa wanajiosha wenyewe, natakiwa waonyeshe kama kuna kitu bora cha kuwaosha wastahili sio tu kuingia hekaluni, lakini mwenye hekalu Mungu mwenyewe kukaa ndani yao.
Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ukizungumza, kwa sababu sisi tuna background, hatujawahi kujiosha, unaweza usielewe hizo concept imetoka wapi. Ndio maana nimeanza na concept ya temple na nini? Na tabernacle. Hema ya kukutania na nini? Mbona nikatiza mtumishi wa Bwana?
Samahani. Apostle, nimeuliza title ya leo ni nini? Today's title.
Muulize mama, kwa nini umechelewa? Umekuwa tumeanza. Tunaangalia mwamini ameoshwa na ametakaswa, au ametakaswa na kuoshwa. Na ni mtakatifu. Mwamini ameoshwa na ni mtakatifu, au ametakaswa na ni mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo tunaangalia concept ya utakatifu umetoka wapi. Kwa basically wao walikuwa hawazindani, basically walikuwa wanawaza kuosha kwa nje nje, kunawa mikono, nini na nini, ukija mikononi mwa Mungu uwe makini, unaingiaje? Kwa hiyo like hata wakishika kalamu wakiandika Yahweh hawamalizii. Unaogopa, unamwandika Mungu mtakatifu. Ukimaliza kuandika unaivunja, huwezi kuandika tena. Mungu is so holy. Umeona? Kwa hiyo how do you convince them ya kwamba Roho wa Mungu Adonai Yehova, Yahweh anaweza kukaa ndani yao? Si kama umeelewa eh? Mtu ameelewa kwenye mazingira ya. Kwa hiyo ndio maana hata Wakristo wengi wana tabia hiyo bado, ambao wakiwa kanisani Jumapili, yeah, watoto wa Mungu, wakitoka nje vijukuu vya shetani wanakuwa wa ajabu. Yaani kwa hiyo unakuta nguvu anajitahidi kumkanyaga Mungu. Haya, ngoja atoke. We, unajua mimi yani ukimkuta huyo kama ni dereva anapomfokea mwingine aliyemuovertake, anasema huyu ndo alikuwa John. Nilimkaya kanisani akasema, kwa sababu uwepo wa Mungu uko wapi? Pale. Lakini hajui ya kwamba alipomwamini Yesu uwepo wa Mungu ulikaa wapi? Ndani yake. Do you know, kama Wakristo wangejua uwepo wa Mungu uko nao wakati wote, unajua tabia zao zingebadilika sana. Lakini tunajua uwepo wa Mungu uko confined pale tunapoingia tu, Mungu yuko hapa. Tuna act very smart. Hakuna shida yoyote kwa act very smart kanisani na kwa act very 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 nani innocentical. Lakini inakuwa ni maigizo kama unakuwa innocent kwa muda wa masaa mawili, alafu siku 6 zingine na masaa 22 yaliyobaki ni kama mnyama. Umeelewa ninachomaanisha? Umeelewa ninachomaanisha? Ndio maana Paulo anawaambia wa Korinto, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Sasa unajua kama mtu amekaa hekaluni, alafu anambia sasa wewe ndio umekuwa hekalu. Maana yake ndio maana alipowaambia akasemaje? Miili yenu asema ni hekalu la Mungu. Asema mtukuzeni, ninyi si mali yenu wenyewe, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sio hekaluni tu, na kwenye hili temple ambalo ni wewe. Kwa tayari inabeba image of wow, I actually carry the God nilikuwa namuogopa kwenye temple, actually sasa anakaa ndani yangu. How do I carry him along? Umeona eh? That inatakiwa iwe permanent kwenye akili ya Mkristo. Ya kwamba jamani amekuja kukaa. Kwa niwe conscious na nisio conscious nayo tu wapi kwenye Jumapili kwenye session. Ninaponyanyua mikono nasema Mungu wewe ni mtakatifu sana. Wewe ni mwema sana. Ukitoka hapa nasema mambo ya kanisani yaache kanisani. It was not supposed to be that. Kwa